Na hapa nipo na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamevaa jezi zao murwa kabisa, jezi zikiwa zinadhihirisha hawa ni mashabiki wa timu gani. Nipo na mama hapa. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Bonge.
Rehema Mkorosho ama Mwembe?
Bonge, natokea Mbezi shule.
Unatokea Mbezi shule. Wewe ni shabiki wa Simba. Mchezo wa leo unaiona Simba inaenda kushinda?
Kabisa, yani lazima hiyo.
Tusiongee kishabiki, tuongee football.
Yani hiyo ni lazima.
Lazima kama kifo.
Afe kipa afe beki, yani lazima leo tushinde.
Lakini kumbuka kama mna maumivu na Raja Club kutoka kule Morocco.
Yani matokeo, lakini leo lazima tupite yani. Yani hiyo lazima. Iwe mvua iwe jua, yani leo lazima.
Iwe mvua iwe jua.
Yeah.
Lazima afungwe mtu.
Lazima.
Wewe unaiona Simba inashinda goli ngapi hii leo?
Moja tu la ushindi.
Goli moja tu.
Moja tu.
Msingi pointi 3. Na wewe kwa jicho lako la tatu unaona nani ambaye anaenda kushinda mchezo huu leo?
Mimi namuona kama Chama hivi.
Chama tena baada ya kuifunga Viper.
Yeah.
Kwa nini Chama?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yeah.
Kwa wengine wote hawako vizuri.
Hapana, wako vizuri lakini kila mtu na ubora wake pale.
Huyo Chama ni bora zaidi.
Yeah.
Na ni fundi zaidi.
Yeah.
Nipo na ndugu yangu mwingine hapa. Ndugu vipi?
Safi.
Amani ipo?
Kabisa.
Siku zote ukimwona mtu ameweka stick mdomoni inaashiria kwamba amekula nyama. Na Simba siku zote ni mnyama. Inatoa tafsiri gani hii?
Kawaida yake ni kula nyama na tunaenda kumla mtu.
Tafsiri yake unaenda kula nyama.
Anaenda kula nyama.
Unaenda kumtafuna HOROYA.
Kabisa.
Goli ngapi?
3.
Goli 3. Mbona kama ni magoli ya netball?
Kutokana na uwezo wa timu.
Kutokana na uwezo wa timu. HOROYA sio timu ya kubeza.
Nadhani uliona nyumbani kwake nilifanya nini? Mistake midogo midogo tu ambayo sababisha hiyo yote.
Lakini mlifungwa.
Sio tatizo kufungwa. Angalau uwezo wa mtu. Kufungwa ni matokeo yanakuja baada. Ila angalau uwezo kwanza wa timu.
Kama kufungwa ni matokeo yanakuja baada, kwa nini leo nyewe mmejidhihirishia kwamba mnashinda mchezo huu wa leo?
Hali, nguvu na kasi inasababisha leo kushinda.
Hali, nguvu na kasi. Kwa maana kwamba Simba leo yuko vizuri
zaidi anavyofikiria.
Zaidi anavyofikiria. Matokeo kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kushinda na kutoa suluhu. Wewe umesema kwamba leo mnaenda kushinda. Endapo ikitokea Simba kufungwa,
haiwezi kutokea Simba kufungwa.
Kujiamini huku kote kunatokana na nini labda?
Sikuwahi kupoteza mechi muhimu kama hii na hasa wanapohitaji.
Lakini mlifungwa na Raja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Sio tatizo kufungwa na Raja. Ilikuwa ni mechi ambayo kwanza ilikuwa haina pressure aina yoyote. Lakini ikifika hatua kama hii, mkumbuke AS Vita alifanya nini?
Ilikuwa haina pressure, lakini kama ungeshinda mchezo ule leo ungekuwa unakula kwa ubua zaidi. Leo inakupa ni kama fainali. Yeye akiwa na alama 4, wewe ukiwa na alama 6. Mnaenda kukutana ni kama fainali.
Ningeshinda ile ingenifanya nijiamini sana kupita maelezo, lakini leo naingia najua kabisa nafanya kazi moja tu, kutafuta pointi 3 na zinawezekana.
Kwa leo inawezekana.
Inawezekana.
Wewe kwa jicho lako la tatu ungekuwa kocha labda na katika washambuliaji watu watatu katika John Bocco na Jean Otto Baleke pamoja na Moses Phiri, ungependa kuanza na nani?
Namba Moses Phiri.
Moses Phiri. Ndio akae pale mbele.
Ndio wale juu.
Kwa nini kumchukua Baleke? Kwa sababu Baleke amekupa magoli 3 kwenye ligi kuu.
Sawa, bado kwenye ligi hii mechi inahitaji uzoefu mkubwa. Na kazi kubwa ifanyike. Mwangalie Phiri alipotutoa mpaka tufikisha katika michuano hii. Ni majeruhi tu ambao yasababisha hiyo hivyo.
Lakini Baleke ni mchezaji ambaye ana spidi, ana nguvu, sehemu ya kutia kichwa yeye anaweka kichwa na sehemu ya kutia mguu anaweka mguu. Ni mshambuliaji ambaye anajituma sana, tofauti na Moses Phiri.
Sawa, na tunaangalia nafasi na muda. Ikifika muda wake baadaye atakuja, ila Phiri anatakiwa aanze.
Kwa hiyo bado unataka kuniambia kwamba Simba bado hamjamwamini Baleke?
Sio hatujamwamini. Ndio la kikosi kipana. Wote anacheza. Muda wake ukifika naye atakuja na atacheza.
Mara kwanza uliniambia kwamba mnaenda kushinda goli 3. Goli hizo nenda nani?
Zinatokea kwa Phiri pamoja na Saido.
Moses Phiri pamoja na Saido Ntibazonkiza. Kwa nini hawa wawili?
Ndio watu ambao tumewamini kuwasimamisha pale juu na wanaweza kufanya lolote wakati wowote.
Kwa Simba hii tunaiona robo finali
kabisa yani.
Wanasema kwamba baada ya kushinda hii leo mkiwa nafasi ya pili, huenda labda mnaenda kukutana na Mamelodi Sundowns pamoja na timu zingine, Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Mmejipanga kwa hili?
Ni kawaida bingwa kukutana na mabingwa. Hapo hakuna maajabu yani, ni kawaida tu.
Kesho jirani yako anacheza, unaiona wapi Yanga?
Namtaka kila laheri. Majukumu makubwa anajua yeye mwenyewe.
Mbona kama umezungumza kinafiki nafiki?
Haina kinafiki. Waga kila mtu alabi nafsi yangu, kila mtu anaangalia kwake, hawezi kuangalia mwenzake.
Wanasema kwamba Yanga wana kikosi kipana.
Cha kwao.
Na wao wamesema kwamba wanaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama toka dunia ianze mpaka leo hii ndio kwa anavuna point 7 sijui mwaka huu. Ubingwa wao wanaupata pata vipi yani kwa mfano?
Wanasema kwamba wachezaji wao wana spirit kubwa sana na wanajituma zaidi tofauti na Simba.
Kwa mechi zao za ajabu sawa, lakini sio kwa mashindano haswa pale hakuna timu. Ila kikubwa waache wenyewe watajua la kufanya.
Wanasema kwamba kwenye mzunguko wa kombe la shirikisho hakuna kumzuia Yanga.
Mtazamo wao
Na inavyoonekana hivyo.
Kama kuna kumzuia alifungwa vipi sasa?
Na nani?
Alifungwa vipi na kuna wale Waarabu kule?
Waarabu.
Morocco.
Lakini si bado hapo.
Kuwepo sio tatizo. Unasema vipi kuna kunizuia tumefungwa?
Wanasema kwamba kuchukua kombe hakuna mtu wa kumzuia.
Ngoja tuwaone.
Lakini wewe unaiona wapi Yanga?
Hapa tulipoishia na wameishia hapa hapa. Safari yao inaishia kesho hapa hapa.
Kwa nini safari yao wanaishia kesho? Wachambuzi wengi wa hapa Tanzania wanasema kwamba katika kikosi kizuri msimu huu Yanga inashika nafasi ya kwanza, Simba kikosi chao cha kusuasua. Kwa nini hivyo?
Nafasi ya kwanza kivipi yani?
Kiubora, kiupambanaji, kikosi kipana, Yanga wao wako vizuri zaidi.
Takwimu ya wachambuzi au takwimu ilivyo yani ipoje takwimu?
Wachambuzi wa soka la Tanzania baada ya kuona kwamba Yanga wana kikosi kipana, Simba wao kikosi chao ni dhaifu, huenda ikawa msimu huu.
Inawezekana wachambuzi na sababu si wananchi. Inawezekana kama mwananchi akawa anachambua anavyotaka. Hivyo angekuwa na kikosi kizuri.
Wananchi kivipi labda?
Huyu mchambuzi labda naye mwananchi.
Kwamba yeye nayo ni Yanga.
Hivyo yani.
Lakini wewe unavyoiona tu kati ya Yanga na Simba kikosi kipana, si Yanga na kikosi kipana?
Mpaka leo na pointi ngapi na magoli mangapi? Karuhusu magoli mangapi ya kufungwa Kwenye ligi.
kwenye nini? Kwenye ligi wakiwa na alama 64, wao wanashika nafasi ya kwanza, wao ukiwa na alama 57.
Kafungwa magoli mangapi?
Wanaongoza ligi.
Kuongoza sio tatizo. Kafungwa magoli mangapi? Karuhusu magoli mengi, kafunga magoli machache. Ubora anaupata wapi?
Kuongoza ligi ina maana kwamba inakupa uwezo wa kwenda kuchukua taji.
Sawa, wewe tu taji, wewe kwa staili gani? Yale magoli Golikipa baada ya kucheza mpira anamtemea mtu anamwekea.
Unaongoza ligi. Lakini Wao ndio wanaoongoza kwa clean sheet.
Anamwanzia mtu. Sio tatizo. Unatoa clean sheet afu unafunga mtu mmoja anakufunga goli tatu. Ina faida gani clean sheet?
Wao wanaongoza kwa clean sheet, Simba wao wapo nyuma yao. Ina maana kwamba Yanga wana kikosi kizuri, wana squad nzuri, wana ataki nzuri, wana washambuliaji wazuri.
Unaposema wanapoongoza kwa clean sheet sawa. Lakini angalia kitu kimoja. Mpaka leo wana magoli mangapi ya kufungwa?
Kwa maana kwamba wao wanaongoza
Wana clean sheet nyingi, lakini wameruhusu magoli mengi vile vile.
Unataka kusema nini sasa?
Ubora hakuna. Ila kwa mipango tu kwa sababu nchi yetu fresh.
Wanasema toa Mayele unamuiza Clement Mzize. Simba kule unamtafuta kuingia.
Ndio yale tumeona kwa kila Nzizi kina Bangasi tumeona. Ukipewa goli unafunga, ila mazingira unaona mtu kwenye penalti anaweka tumnala tunaondoke.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba hivi sasa wanaokutazama?
Kuna kutoa point tatu muhimu Leo hii.
leo hii. Shukrani.
Amen.